Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za kuzidi mwalimu wetu, kiongozi wetu, imamu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuendelea kumshukuru Allah kutujalia afya njema mpaka mida hii, nasi tunaendelea kuitumia hiyo afya njema kama ilivyo ada kwa ajili ya kukumbushana chochote kile. Hadithi yetu ya leo inazungumzia kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, imetoka kwa Ibn Abbas kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema shiraru ibadillahi ta'ala, mja aliyekasirikiwa mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema humul mashauna bin namima, ni wale wanaotembea kwa ajili ya kwenda kusambaza umbea, tena lengo lao almufarriquna baina alahibba, kuwafarikisha, kuwagombanisha, kuwaachanisha wale ambao waliyekuwa pamoja. Hadithi imepokelewa na Imamu Ahmad. Hadithi fupi tu, lakini ina maana kubwa kwelikweli. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyotoka kwa Ibn Abbas imepokelewa na Imamu Ahmad. Mtume anasema shiraru ibadillahi taala, mja anayechukizwa mno, anayechukiza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humul mashauna, ni wale ambaye kazi yao kutembea binamima, kwa ajili ya kwenda kuleta umbea kwa watu. Tena almufarriquna baina alahibba, wanawagombanisha, wanawatukanisha, wanawakusanisha kuwa pamoja marafiki, ndugu, mke na mume waliyekuwa pamoja. Almufarriquna baina alahibba, wanaogombanisha. Hebu angalia hadithi imezungumza mambo mawili, mambo mawili yenyewe yapo kama yenye kufanana fanana. Annamima, almufarriquna, maana yake umbea mwisho wetu unafarikisha watu. Sasa hayo mambo mawili yakifanyika kwa mja, Mtume anasema kwenye hadithi hii, mtu huyu anachukiza sana, Mungu anamkasirikia sana mtu huyo mwenye kufanya umbea na mwenye kugombanisha watu. Na mbea moja kwa moja tushaye kusema, Mtume anasema sallallahu kwenye hadithi nyingine, la yadkhulu jannata namam, mtu mbea haingii peponi. Mwenyezi Mungu watulinde inshallah. Kuna hadithi nyingine ambayo itaendelea hapo, ina maana sawa, ambayo imetokana na Anas bin Malik radhiyallahu anhuma. Hadithi mtu Anas anasema dakhaltu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawman, siku moja niliingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini cha ajabu, fajadnahu, nimemkuta yeye yabki bukaan shadida, analia kilio kikubwa sana. Tulipoenda pale tukamkuta Mtume analia kilio kikubwa sana, kama ilivyokuwa hali ya ustaarabu, kama ilivyokuwa hali ya kawaida. Anas ibn Malik akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malladhi yubkika ya Rasulullah, kitu gani kinakufanya mpaka unalia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Si mchezo mchozi wako kutoka, si jambo la kawaida kulia. Sasa leo nakuona ya khairul khalqillah, mbora wa viumbe vya Mwenyezi Mungu, unalia leo. Malladhi yubkika, nini kinakulia kinakuliza ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu?
Ndipo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamjibu anasema, lamma araja bi ila samai, pindi nilipokuwa huko mbinguni huko katika ile safari ya Israi wal Miraj, nilipokuwa huko mbinguni, anasema marartu biqaumin, nimewaona watu lahum adhfalin min najashi, wao wana makucha ya shaba. Sikiliza kilichomliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa na Anas, limadha tubkika ya Rasulullah, mbona unalia ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Mtume anamjibu Anas ibn Malik anasema lamma araja bi ila samai, pindi nilipokuwa huko mbinguni, marartu biqaumin, nimewaona watu, lahum adhafir, wanakucha wao, anasema lahum adhfalin min najashi, wanakucha za shaba, zile kucha yalmashuna wujuhahum, wanajikwatua kwatua katika nyuso zao, wasuduruhum, na katika vifua vyao, wanajikwangua kwangua na yale makucha yao. Fakultu, nikasema mimi Mtume kumuuliza mwalimu wangu Jibril, ya akhi Jibril, ewe ndugu yangu Jibril, mwalimu wangu, niambie, man haulai, ni wakina nani hawa wanakucha za shaba, alafu wanajiparua parua katika nyuso zao bila kuhofu kuumia na kadhalika, vile vile wanaji katika vifua vyao. Man haulai, ni wakina nani hao? Qala Jibril, ndipo akajibu Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haulai alladhina, hawa watu ni wale ambao kanu fi dunia, walikuwa huko duniani huko, yaakuluna lahumu nnas. Allahu akbar, wanakula nyama za watu kwa kuwasengenya. Kumbuka kuna aya kule Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema ayuhibbu ahadukum ay yaakula lahma akhihi maita fakarihtumuh, hivi mnapenda mnapowasengenya watu, mnapowasema watu, mnapenda kula nyama ya ndugu yenu aliyekufa? Mtume Mwenyezi Mungu anasema fakarihtumuh, hilo jambo ni baya kabisa, linachukiza, achaneni nalo. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kanu yaakuluna lahumu nas, walikuwa wanakula nyama za watu hapa duniani, alafu vile vile wayuaqiruna fi a'radihim, na walikuwa wanawadharau watu, wanawaporomoshea watu hadhi zao, wanawadharau watu. Mtu kajenga heshima miaka kibao, lakini wewe kwa urahisi tu unambomolea heshima yake kwa ajili usifike wewe. Hadithi hii au hadithi hizi mbili kwenu zina mafundisho sana, na kawaida ya sisi waumini ukisikia tunasema samina wa atana, wale wengine wanasema samina wa asina, tumesikia lakini achana nayo. Sisi tunasema samina wa atana, tumesikia na tunapenda, tutayafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie, atuepushe tusiwe miongoni mwa wambea, atujalie tusigombanishe watu, atujalie Mwenyezi Mungu tusiwasengenye watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusiwadharau watu na kuwashushia heshima zao, ili tuwe miongoni mwa wale Mwenyezi Mungu atakaowajalia kheri fi dunia wal akhirah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.